Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ya mgambo ikilia ujue ipo na jambo. Hii ni ishara tosha kwamba kipindi kipya ndani ya Al Haajar TV kinang'oa nanga. Baada ya kukusanya virago vyetu kutoka katikati mwa jiji la Mombasa nchini Kenya, navyoongea na wewe tumevuka milima na mabonde, tuko Tanzania katika mkoa wa Tanga. Navyoongea na wewe nipo katika wilaya ya Tanga mjini. Katika eneo hili la Tanga mjini ndio tutakao kwenda kuanza kipindi chetu kipya cha Din wal Haya. Maana yake dini na maisha. Dini na maisha. Maisha ni kuhusiana na swala zima la mmoja wa ndugu yetu anayetambulika kama Ayub Abdullahi Ahmed. Yuko na mradi wake, yupo na sehemu yake ya kuweza kutafuta tonge lake la kila siku. Hivyo naloliomba kutoka kwako ni andamana nami, kwani utakwenda kunufaika, utakwenda kuburudika na utakwenda kuelimika. Jina langu mimi ni Alamin Somo. Karibu katika kipindi hiki. Hivyo bila kupoteza muda, moja kwa moja mwenyeji wangu ambaye yupo ubavuni mwangu huku nitamuita tu ndugu yangu Ayub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum salam. Habari za huko?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi, mzima wa afya?
Nashukuru, karibuni Tanzania.
Wenyewe wanasema hii ndio Tanga, kaja leo karudi leo. Ni ya kweli ama ni misemo tu?
Ilikuwa ukija hutoki. Ukishafika hapa basi hutoki, hasa ukiwa tokea bara. Kwa hiyo karibuni sana.
Kuna siri gani Tanga mpaka ikawa ukija hutaki tena kurudi kwenu?
Mambo ya Tanga ni mazuri, wakarimu watu wa Tanga, watu ambao wanabashasha, ukipotea njia watu watakuonyesha njia.
Kwa hivyo ujanja ujanja, mambo mingi mingi kama mjini vile, kama Mombasa vile, kama vile Nairobi, Dar es Salaam, hakuna huku.
Kuna uongo uongo, kile cha ukweli utaambiwa. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana. Bila shaka, baada ya kuweza kutambulisha kipindi kipya chetu, kwa bahati wewe ndio wa kwanza kuweza kuanza kipindi hiki cha dini na maisha. Nimeshaweza kumtambulisha, niko Tanga, niko Tanga mjini, niko katika eneo la Donge kwa Mama Sigara. Kwa nini hapa pakaitwa Donge kwa Mama Sigara?
Mama Sigara historia yake ni kwamba yeye alikuwa ni mtumishi wa kampuni ya sigara, Tanzania Cigarette Company. Kwa hiyo baada ya kustaafu akajiingiza katika ujasiriamali. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfahamu kwamba anafanya kazi sigara, basi jina la biashara likabeba moja kwa moja Mama Sigara.
Kwa hivyo wewe shughuli zako unafanyia hapa Donge kwa Mama Sigara.
Naam, nafanyia hapa Donge Mama Sigara.
Na kwa huyu anayetusikiliza aelewe shughuli zako ni nini haswa?
Shughuli zangu ni ujasiriamali, tunatengeneza matofali, tunatengeneza viungo vya maua, tunatengeneza roofers kwa ajili ya kuweka kwenye fensi. Yaani kwa ujumla tunatengeneza vitu vingi ambavyo vinadili na simenti. Tunatengeneza culverts, tunatengeneza yani bidhaa nyingi nyingi tu.
Hizi variety za ujenzi, vitu vya ujenzi hivi.
Naam, kama unavyojionea hapo. Hapa kuna matofali kwa ajili ya kutengeneza matenki ambayo wanatumia wale idara ya maji kutengeneza matenki ambayo yale makubwa ya kuhifadhia maji. Tunatengeneza matofali ya aina kawaida kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi ya watu. Tunatengeneza kama unavyoona kuna siti pale, ile zinawekwa kwenye mabichi au kwenda kwenye bustani za halmashauri.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu vingi vipo.
Aha.
Naam.
Bila shaka. Ndugu yangu Ayub, kama hivyo ulivyoweza kusema kwamba kuna vitu vingi mnatengeneza. Aina ya mawe unatengeneza aina ya mawe mangapi? Yaani aina ya mawe gani?
Aya, tunaita huku kwenu kule mnaita mawe, huku tunaita matofali.
Matofali, naam.
Matofali yako aina nyingi. Kuna matofali kwa ajili ya ujenzi wa matenki, kuna matofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kawaida, kuna matofali kwa ajili ya kutengeneza kingo za barabara, yani ni aina tofauti tofauti.
Naam. Na yapi yanayopendwa sana, yapi ambapo yananunuliwa zaidi?
Haya ya ujenzi wa nyumba za kawaida kama unavyoona wale wanaopakia pale sasa hivi wanapakia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kawaida.
Aha, moja kwa moja hebu tuelekee twende tukayaone, na kando si tu maswala ya kuweza kuyaona, pia tuweze kujua ndugu yangu Ayubu kwamba katika matofali haya yanatengenezwa na nini na tofali moja linatumia muda gani. Mtazamaji, ninavyoongea na wewe nipo Tanga mjini, tunaendelea katika kipindi cha Din wal Haya.
Nipo kwa ndugu yetu Ayub Abdullahi hapa, tunakwenda kuangalia masuala ya mawe. Naloliomba kutoka kwako uzidi kuandamana nami, kwani utakwenda kupata faida ya mawe jinsi yanavyotengenezwa katika eneo hili. Kwa hivyo haya ni ya ujenzi.
Haya ni ya ujenzi kama unavyoona hapa, kuna mteja wangu yule pale unamuona, yule ambaye ameshika hela pale.
Naam. Ehe.
Huyu ni mteja wangu mzuri, mara kwa mara huwa anakuja kuchukua tofali.
Aha.
Sasa hilo unaweza kuwa swala la ubora au udhaifu, unaweza kumuuliza yeye akakwambia.
Bila shaka. Mzee wangu, habari yako? Na kwamba
Habari yangu nzuri, habari za majukumu.
mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mzima afya wewe?
Mimi niko afya.
Unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Matayo Jengo.
Matayo Jengo.
Ndio.
Mbona jina zito hivyo?
Ndio mimi ni Jengo, ndio maana kwa nachukua matofali kwa sababu hilo jengo, jina nalo jengo ndio linasababisha kwa nachukua material kwa mzee hapa.
Matayo si ni hii ya Biblia ama Matayo?
Huyu Matayo wa Biblia, sasa huyu ni wa Tanga. Yule wa Biblia mwache.
Ndugu yangu Matayo, hii unatumia kwa nini haya mawe?
Ndio. Hii inatumika katika maeneo tofauti tofauti, mambo ya ujenzi wa nyumba zetu hizi tunazo tunaishi sisi makazi maana yake, na shughuli nyingine kadhalika, inategemea wewe mwenyewe unahitaji kwa matumizi gani.
Naam. Wewe ni mjenzi hivi tunavyozungumza.
Mimi ni mjenzi.
Kwa hivyo Watanga wanapokutazama utawaambia nini kuhusiana na shughuli zako?
Mimi shughuli zangu ziko safi tu na matofali yetu yako safi kama unavyoona tunavyochukua mzigo hapa. Nawaambia kwamba waje chukua matofali kwa mama sigara.
Mimi nakutakia kila la heri.
Asante sana, mimi nikutakia majukumu mema ya kikazi.
Shukran sana Matayo Jengo. Hilo jina limeshiba sana na limenipendeza.
Umenifurahia?
Uwe na wakati mwema. Moja kwa moja narudi kwa ndugu yangu Ayubu ambaye tupo na yeye katika eneo hili. Ndugu yangu Ayubu, jiwe kama hili moja linatumia muda gani na ni mchanganyiko wa nini na nini?
Hapo ni mchanganyiko wa kokoto ndogo ndogo, mchanganyiko wa mchanga na simenti. Na katika uzalishaji wetu wa tofali kwa siku tunazalisha tofali 1200 kama unavyoziona hizi.
Naam, naam.
Tunazalisha tofali 1200. Na kama unavyoona tofali hizi zinatumika katika ujenzi wa nyumba za makazi. Hizi jamii hizi nyingine ni kwa ajili ya kutengeneza matenki ya maji ambazo ni kubwa tofauti na nyingine,
Naam. Aha. Hii ni matenki ya maji.
matenki ya maji.
Aha.
Na kuna nyingine ambazo pia wanatengeneza kwa ajili ya matenki ya maji kama unavyoziona
Naam.
Unavyoona hii hapa inakuwa na groove. Hii ni kwa ajili ya ujenzi wa matenki ya maji. Hizi wanatumia kwenye ujenzi wa maji kwa matenki, wanatumia kuweka nondo huku.
Naam.
Kwa hiyo yako kama hii. Ili unavyoliona hapa unaweza ukastaajabu.
Naam. Naam.
Hapa nikakuonyesha kwa mfano.
Naam.
Unavyoliona hata ukiyagonganisha hapa. Unaona vilivyo hapa. Labda ligongane na huyu mwenzie hapa.
Naam.
Unaona bora yake.
Yaani unajiamini nayo kabisa.
Hayo ndio matofali ya kutengeneza matenki ya maji. Kwa hiyo haya matofali haya huwa yanapakizwa kwenye gari alafu linabinuliwa hivi.
Hili moja kwa pesa za Kitanzania lina mgharimu Mtanzania ni pesa ngapi ili aondoke nalo?
Tofali hili la kawaida hili la ujenzi wa nyumba ni kama shilingi 1100.
Naam. 1100. Na hili ambalo umeliangusha?
Hili linatumika kwa shilingi 4500. Naam.
Kwa hivyo kuna utofauti baina hii na hii hapa.
Haya yanatengenezwa kwa simenti kali sana na yanarowekwa. Kuna sehemu pale yanarowekwa.
Naam. Bila shaka. Tuje kwenye vyungu. Hivi vyungu pia ni mmoja wa mradi wako unaoendelea nao hapa?
Naam, tunatengeneza vyungu kama unavyoviona.
Naam.
Angalia, lakini usije ukamega, sio tikiti hili, ni simenti hiyo.
Kwa hivyo kimtazamo wa haraka haraka utaweza kuona ni tikiti, kumbe. Kwa hivyo naona kweli hata kuienua pia ni mtihani.
Kama ni nani?
Bila shaka. Sasa hii vyungu vinatumika kwa nini zaidi?
Hivi wanatumia katika kupanda maua.
Kupanda maua. Itanilazimu nirudi nalo Mombasa nikajishashe nalo. Bila shaka, na itatulazimu tukupromote na sisi angalau tununue tuweze tukaekee maua yetu.
Sawa sawa sawa.
Kwa hivyo haya yote ni ya maua haya.
Yote ni maua. Hii ni rangi tofauti.
Unaweka nje ya nyumba yako pale.
Wengine wanaweka ndani, wanaweka mpaka chumbani wanaweka.
Kwa hivyo si udongo, kwa mtu akiona hapa anaweza kaona ni Naam.
Ni simenti iliyochanganyikana na mchanga.
Naam.
Ndio tunatumia kutengeneza hii.
Kwa pesa ya Tanzania kama hili moja ni ngapi?
Hii hapa inauzwa shilingi 25,000.
25. Aha. Ni bei ni moja ama zina bei tofauti?
Inategemea na ukubwa.
Naam.
Kwa sababu ile ambayo ni kubwa imetumia material nyingi zaidi, kwa na bei nayo inakuwa.
Naam. Ndugu yangu Ayub Abdullahi, hizi hapa ni nini na zinatumika kwenye shughuli gani?
Hizi ni ruva kwa ajili ya ujenzi wa fensi Za nyumba. Kama unavyoona tofauti tofauti hapo.
Naam.
Hii inatengenezwa katika hali ya rojo. Kwa hiyo inatengenezwa, inalala kwa muda wa siku moja, siku ya pili yake ndio unaweza kutoa kwenye ile mold yake.
Aha. Ngoja ngoja kidogo. Naam. Naona kuna sehemu kama bwawa hivi ama tuseme swimming pool kwa lugha ya Kiingereza. Ndugu yangu Ayub Abdullahi, ni nini haswa hapa?
Hii ni sehemu maalum kwa ajili ya kuwekea tofali unazoziona hapo. Hizi tofali baada ya kupigwa inakaa siku moja juu, siku ya pili tunapanga hizi tofali zinakaa huko. Kwa hiyo zinaweza zikakaa kwa muda wa wiki moja, baada ya hapo ndo zinatolewa tunazipanga pale. Hizi unapoziona ndio kwa ajili ya matenki ya maji. Naam.
Bila shaka. Na hizi nyingine bidhaa ambazo
Kama hizi ni nguzo kwa ajili ya uzio. Hizi ni nguzo kwa ajili ya uzio wanatumia katika kuzungushia kwenye maeneo yao.
Aha.
Na zile nyingine kule unazoziona kwa wingi zile ni kwa ajili ya ujenzi wa magodauni. Venti za magodauni. Na zile nyingine pia ni kwa ajili ya fence.
Kwa hivyo sehemu ya kuzalisha ndio ile pale.
Sehemu ya kuzalishia vitu vidogo vidogo ni kama unavyoona ni hapa.
Aha.
Sehemu hii ni tunatumia kwa ajili ya kuzalishia hivi bidhaa ndogo ndogo. Matofali ni kule kama unavyoona kwenye mashine kule.
Mtazamaji, kama ndio mosi unajiunga nasi, tupo Tanga mjini. Tupo katika kipindi cha Dini wal Haya, dini na maisha. Dini na maisha, maisha ya mmoja wa wakazi wa Tanga anayetambulika kama Ayub Abdullahi Ahmed, tunayaangazia hapa kuhusiana na shughuli zake za kila siku za kutafuta tonge lake la halali.
Na bahati nzuri
Naam.
kochi hili unaloliona hili nililitoa huko kwenu huko. Njia ya Malindi kwa bwana mmoja pale wanaita
Mtondia.
Mtondia.
Naam.
Yule bwana ni rafiki yangu sana yule. Ndio alinizawadia hii kitu nikaja na mimi nikatengeneza huko. Kama unavyoona haya mengine yanazalisha. Kwa hiyo ujuzi huu nilichukua kule kwenu bwana. Kwa rafiki yangu kwa jina nimemsahau, lakini yule pale Mtondia pale ukifika pale bwana mmoja mpana kidogo ndio nilichukua hii kutoka kwake. Namshukuru sana yule bwana
Kusaidia.
amenisaidia na amenipa moyo wa kufanya biashara.
Kwa hivyo kwa wale watu wote ambao wanataka jioni wajipumzishe, hizi ndio wanakuja wananunua.
Kama unavyoona. Naam.
Kwa hivyo zinabebeka hizi.
Hii unabeba. Unabeba kwa siku hiyo hiyo moja unaenda fikisha kwako na unakaa.
Kwa hivyo ndio kiko tayari hivi kitu.
Ah, iko tayari. Sasa kama utataka kitu cha ziada kwa ajili ya kuipaka rangi sawa.
Naam, nimekupata vizuri. Bila shaka. Naam, mtazamaji wa Al Haajar TV, tunakuja katika sehemu ya mtambo wa, naona ni kama mtambo wa kukoroga koroga hapa. Naam, ndugu yangu Abdullahi, Ayub Abdullahi. Naam, hapa tuko wapi haswa? Katika hii naam.
Sehemu ambayo tunatumia kwa ajili ya kuchanganyia mchanga na simenti na udongo pamoja. Hapa vitu vinachanganywa kwa pamoja hapa, ikitoka hapo inaenda kwenye mashine ile pale au ile pale, inategemea na size ambayo tunapiga.
Naam.
Basi hapo ndo tunazalisha matofali. Naam.
Kwa hivyo hii ni kiungo muhimu sana katika shughuli zako.
Hii hapa ndo sufuria ya kupikia hii.
Tuseme ndio moyo wa biashara yako.
Ndio moyo hapo, bila kuchanganya vizuri huwezi kupata kitu kilicho bora.
Aha.
Naam.
Bila shaka. Na biashara unaionaje kwa wakati huu ndani ya hili eneo la Tanga?
Alhamdulillah, kwa sababu biashara ni nzuri utakapotokana na jinsi utakavyofanya bidhaa zako. Kama utakuwa unafanya kitu cha kubahatisha, basi biashara haiwezi kuwa nzuri.
Naam.
Sasa ukifanya kitu kilicho bora ndio biashara inakuwa nzuri. Naam.
Bila shaka. Na hapa kwenye upande wa mchanganyo, umeniambia unachanganya nini na nini haswa?
Hapo unachanganya mchanga, simenti, kokoto na baada ya hapo unaongezea na maji humu. Ndio ikitoka inatoka kitu ambacho tayari kwa ajili ya kupigwa matofali.
Aha.
Naam.
Umeajiri wafanyikazi wangapi hapa?
Kiukweli ajira zinatokea kwa sababu sio kwamba unapiga siku zote, ila kama tukiwasha mashine hapa tunabidi kwenye mashine kama hivi inabidi wasimame watu sita.
Naam.
Wawili kwa ajili ya kuchota mchanga, wawili kwa ajili ya kutia mchanga kwenye mashine na wawili kwa ajili ya kupeleka tofali ambazo kuzianika kule. Kwa hiyo inakuwa kama watu sita. Na katika kutengeneza hivi vitu vidogodogo na mafundi watatu. Mafundi watatu ndio wapo kwa ajili ya kutengeneza hivi vitu vidogodogo. Kwa sababu tunatengeneza kila siku. Labda tupate oda kama vile ndio tunatengeneza, tunasimamisha hizi kazi zetu ndogo ndogo, tunafanya oda. Lakini kama hatuna oda tunafanya shughuli zetu kila siku, tunaangalia kile ambacho kimepungua ndio tukifanyia kazi. Naam.
Bila shaka. Tukija kwenye masuala yako ya kibinafsi, una familia?
Naam, nina familia na mke na watoto watatu.
Aha. Watoto watatu. Maisha vipi yanaendeleaje wewe na watoto wako?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Nashukuru Mungu, siku zinaenda.
Bila shaka.
Ukiwa na kutazama utawapa nasaha gani mchana wa leo?
Kazi usifanye mzaha kwenye kazi. Kazi ndio kila kitu. Kazi ufanye kazi kwa bidii na uwe na nidhamu.
Naam.
Lakini usifikiri kwamba kama huna nidhamu basi kwa muona mteja, kama huna nidhamu basi hata kama umefanya vitu vizuri ni bure. Nidhamu ni kitu muhimu sana.
Bila shaka.
Ni muhimu sana nidhamu.
Watanzania wote wakiwa wanakutazama kwa mchana wa leo, na si tu wa Tanzania, dunia nzima ikiwa inakutazama, utaiambia nini kuhusiana na hii biashara yako?
Alhamdulillah, kwa sababu hii biashara yangu ndio nafanya hii, ndio inasababisha naishi na watoto wangu wanasoma kwa ajili ya biashara kama hii. Na ilivyo Mungu alivyopanga ni kwamba kila mtu ana mahali pake pa kupotea riziki, lakini riziki yako usifanye masahara kutaka kutafuta riziki yako. Uliposhika shikilia. Uliposhika shikilia, kwa sababu Mungu kila mtu amempangia mahala ambapo atapata riziki yake.
Na wateja wako unawaambia nini?
Wateja wangu nawaambia karibuni sana. Kila uchao najaribu kuongeza bidhaa tofauti tofauti, natengeneza vyungu, natengeneza makochi kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya kupumzikia. Kwa hiyo kila siku natengeneza vitu vipya. Nikija upande wa kwenu kule, nafika pale Mtondia pale, nikutana na yule rafiki yangu bwana, namwambia bwana, leo una kitu gani kipi, ananipatia. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah. Nikienda huwa na safari zangu za Mambrui kule.
Naam.
Sasa nikipita pale lazima nipitie yule bwana nimsalimie pale Mtondia pale.
Bila shaka.
Naam.
Na Wakenya wote pia kwa ujumla wakikutazama utawapa salamu gani?
Nawasalimia sana, mimi wale ni ndugu zangu.
Naam.
Napita sana sehemu za kwenda Mambrui kule, naenda mpaka Lamu, ni jamaa zangu.
Naam. Naam. Naam.
Nikifika kule nafika kama nimefika nyumbani.
Unawapenda Wakenya?
Nawapenda sana. Si ajabu nikifika wewe nikawa wewe ni mgeni kuliko mie.
Nimekushukuru sana ndugu yangu Ayub Abdullahi. Mtazamaji wa Al Haajar TV, naona tupo katika sehemu ambayo ni sehemu ya ukingoni. Bila shaka natumai umeweza kupata mengi ambayo yameweza kukunufaisha, yameweza kukuburudisha na yameweza kukuelimisha kwa ujumla. Mimi sina budi isipokuwa ni kukushukuru sana kuweza kunipa jicho lako, kuweza kunipa sikio lako tangu mwanzo wa kipindi hadi hapa, ndio sina budi isipokuwa ni kukitamatisha. Kipindi hiki ni kipindi kipya, hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha Din wal Haya. Din wal Haya, baada ya kuvuka milima na mabonde tumeweza kukifanya tukiwa tuko katika eneo la Tanzania. Baada ya kuweza kukusanya virago vyetu tupo Tanzania. Kwa niaba ya walio nyuma ya kamera ambaye si mwingine isipokuwa ni Sombwana ndugu yangu, na pamoja na ndugu yangu Muhammad, sina budi isipokuwa pia na wao kuwashukuru kwa juhudi hii yao ya kuweza kuangazia masuala kama haya. Pia kuweza kumshukuru ndugu yangu Ayub Abdullahi kuweza kukubali kufanya kipindi hiki cha Dini na Maisha, ambapo tumeweza kuangalia maisha yake kuhusiana na swala la biashara zake. Kukushukuru wewe na kumshukuru Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kunijalia swiha, kuweza kunijalia nguvu kuja katika eneo hili na kuweza kufanya kipindi hiki katika mazingira mazuri. Naloliomba kutoka kwako ni usiache kusikiliza, usiache kutazama bila shaka runinga hii, runinga ya Al Haajar TV, na usisahau kusubscribe katika runinga hii. Kihakika ina mengi mazuri ambayo yatakao kwenda kukufaidisha pakubwa sana. Kila lenye na mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho, na kila refu halikosi kuwa na ncha. Wakwetu wananiita Lamin Somo. Shukran sana kutokea katika eneo hili la Tanga. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Shukran sana, uwe na wakati mwema. Kipindi ni Din wal Haya, dini na maisha.
Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema.